Nataka niwafundishe kisima cha uponyaji. When you learn about the healing war, maana yake tunajifunza habari za mwenyewe Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu ndio kisima cha uponyaji.
Amina.
Yesu ndio mponya. Sasa hili neno naogopa kulisema. Yaani sio mimi ndio sasa hivi nimekuja na yale mafunuo ya zamani wa sasa hivi wafundisha watu. Yale alikuwa ananiambia Bwana Yesu. Nimetunza. Kutunza nao ni kipawa. Tarehe 3 mwezi wa 3 2022. Sijui ilikuwa wapi wewe? 2002.
2
Ilikuwa wapi? 2002. 2002. Mama, si unasoma Kiingereza wewe? Na umefundisha shuleni. Au unafundisha Kiswahili?
Amesema jina.
2002. March, si ndio? Ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe ya 3 2002 2 na 2. Ilikuwa wapi? Ilikuwa tumekutana? Tulikuwa tunafahamiana?
Hapana.
Siku hiyo nataka niwape kidogo habari ambayo Bwana alinionyesha. Sasa haya ya kuandika nayo, utaandika mengi sana sasa hivi. Ehe. Kwa hiyo Bwana Yesu alinitokea. Hapa tukisema alinitokea, anasema wewe mpaka ufe utakufa wewe. Sio lazima. Yaani mwenye mtoto anataka kukutana na mtoto, anasema mpaka mtoto hafe ndio nikutane naye. Kweli? Haiwezekani hivyo. Siku hiyo niliona maajabu mawili. Ajabu la kwanza nilikuwa katika anga tukipaa, tunapita milima na mabundi, yani mabundi, unaona mabundi yale? Afu mwendo wa kasi. Ghafla tukaibukia kuzimu. Nadhani kuzimu mnasikiaga tu hadithi na habari. Tukafika kule na Bwana Yesu akaniambia, unajua unapoongea mambo ya Mungu kama hivi unakutana na upinzani mkubwa kule mitandao. Wewe utakutana na Yesu wewe nani wewe? Wewe sikiliza wewe kama wewe, mimi nazungumza nilichokutana nacho. Mimi sizungumzi ambacho sijafanya. Sababu haina sababu yoyote kuzungumza kitu ambacho hujakutana nacho. Ili kisaidie kitu gani? Ili kiweje? Ili kifanyeje? Kinakuwa hakina faida. Halo.
Amina.
Kwa hiyo nilipofika pale nilikuta watumishi wa shetani, nikakuta mifugo hii kama bata sina na ndege ndege hawa. Lakini yeye mwenyewe ndo akaanza kuimba, na nishashuhudia kama tumempata, tumemtafuta siku nyingi, tumempata. Nikasema sasa hapa. Sasa naangalia huku kuna kibonde kama cha maji, vitu vinaibuka. Aniona vitu vitatu, nitakwambia vitu vitatu. Vitu vinaibuka. Siku moja. Sasa nikamuuliza Yesu, wale mbona sio kama wanadamu kama sisi? Nikaona katikati ya mtu kama kuna majini yameibuka naye. Nikasema no. Yesu akaniambia hawa ndo watumishi wa shetani. Nikageuka hivi nikaona bata wa tofauti. Mbona kama sio wa duniani? Nikamwambia shetani anajaribu kubadilisha mambo ili kujipambanua kwamba na yeye ni wa tofauti. Kamtazama hivi wakati unajua watu wanaimba na unasikia tumemtafuta siku nyingi. Wewe mwenzako unaweza kutoka mbio, alafu unakimbilia wapi? Sasa ghafla pale nikajua tu, nikasema hamniwezi. Sinajiamini mimi na bwana mkubwa wewe. Wewe ukienda na Yesu wewe utafanyaje? Ndio maana nataka nimfundishe Yesu. Kitu cha uzima kweli. Yesu, watu wanamchukulia rahisi rahisi sana wewe. Yesu. Yesu ndo anatufanya sisi kuishi na tunaenda mbinguni. Juzi wakati nimekaa pale nyumbani Nikawa natafakari masuala ya mbinguni. Sasa Yesu, nataka nije mbinguni, nasema nataka kutafakari tu ujue ya kwamba kuna maisha ya leo na dunia na mbinguni. Kwa hiyo pale nikaona Yesu haweponi pale, uwepo hayupo. Nikaanza nikasema tumemtafuta. Sasa nyimbo inaimba tumekutafuta siku nyingi, hata kama ni wewe alafu ulienda naye muone ungefanyaje? Kwa hiyo nikaanza kupiga kelele, Yesu wewe! Nikasikia wikwa. Nikachukuliwa nikatolewa pale. Yaani shetani anavizauza wewe. Sasa ni hatua siku hiyo moja. Hatua ya pili nikapelekwa sehemu nikakaa. Nikaona TV mbili. TV ya kwanza Yesu anapigwa. TV ya pili anakata roho. Kiukweli that time hata nyinyi mlikuwa mnaangalia ile mikanda ile ya kuigiza igiza, mlikuwa mli. Yaani tulikuwa bado tuko hatuelewelewi kwamba kumbe alipigwa ili tukombolewe. Lakini tulikuwa tunalia, si ni kweli? Anaanguka mara saba. Ukumbuki? Sisi tumeangalia sana Tabora kule. Anaanguka mara ya 14. Wanakuja mara nani Magdalena. Hapa kwa zipo leo. Kumbe kuna mijamaa imekaa imesoma Biblia, ikatutengenezea. Mungu wangu. Sasa nikamuona anapigwa. Na andiko linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa mimi nilikuwa nalilia nini ndio siku ile, yaani ndio najiuliza hivi nilikuwa nalilia nini pale? Mimi nimeona live hivi naonyeshwa, angalia, nilikuwa angalia. TV ya pili anakata roho, akasema yote yamekwisha. Ndipo ukisoma Biblia vizuri anasema alipokata roho pazia la hekalu pasuka pasuka. Watu wakaingia patakatifu patakatifu. Ina maana kulikuwa na kibambaza, Mungu akakiondoa. Kwa nataka niwaambie, Yesu sio hadithi inayofikirika. Yesu ni halisi. Jesus is real. Kwa unaposema Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama, Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama, sio kwamba unaimba hadithi. Unajua sasa hivi kuna waimbaji wengi sasa wanaibuka kwa sababu apate followers kwenye Facebook, apate followers YouTube, apate followers si wapi, si ndio? Yaani kama kuna hali fulani ya kuteka soko la nini? La mitandao. No, no, no. We serve God. Tunamtumikia Mungu. Kwa Jesus is really, ni halisi. Than you, than me. Zaidi ya wewe na mimi. Kwa hiyo nilipoona pale nimekuwa mhubiri, sio kwa sababu nilitaka, nimekuwa mhubiri kwa sababu nimetakiwa kuwa mhubiri na yeye. Kwa kutaka kwangu nisingekuwa. Kwa sababu na mimi nilikuwa na vision zangu out of to preach gospel. Sikuwahi kuwaza. Kile ambacho sikuwahi kukiwaza ndicho nachokifanya kwa amri yake. Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo when you say Jesus, Yesu amebeba maajabu. Yesu amebeba miujiza. Yesu amebeba uponyaji. Yesu amebeba nguvu za. Ndio maana shetani anatikisika. Anafanya? You cannot compare kati ya Yesu na nani? You cannot compare. Hauwezi kulinganisha. Wanasemaga watu ni mbingu na ardhi. Yesu yuko juu sana. Unapo Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Mungu ameniambia nyie waimbaji, tunaanza kesho jamani. Tunataka watu wasikie nyimbo za Yesu. Mtu akisikia kwanza mapepo chini. Nyimbo zetu hizi ukienda kupiga baa lazima watu waanguke kwanza. Wewe utasikia tu.
Wamepiga huko. Unasema sasa hapo Gervasi hayupo, ombea nayo wenyewe. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Njoo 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 wewe na njoo na.